Spinal cord iko hapa ndani.
Kadri umri unavyoongezeka na majukumu yanavyozidi, ndivyo pingili za mifupa inayounda uti wa mgongo huchakaa taratibu kama ilivyo ada ya maumbile.
Zinapishana hivi. Zinakuwa ni kama zinataka kupishana hivi.
Hali hii inapotokea hupunguza ukubwa wa tundu linalopitisha mishipa ya fahamu na kusababisha ulegevu wa misuli inayounganisha pingili hizo, jambo ambalo hufanya mifupa ya uti wa mgongo kuachana katika maungio yake na kwenda upande. Na ni hapo ambapo mgandamizo katika mishipa ya fahamu hutokea na aliyeathirika hupatwa na maumivu. Mambo mengine yanayochangia maumivu ya mgongo ni pamoja na kuanguka au kuangukiwa na kitu kizito, kujeruhiwa wakati wa michezo, kuumiza misuli wakati wa kubeba vitu vizito, kukaa muda mrefu na kufanya mazoezi mazito kupita kiasi. Lakini asilimia kubwa ya wale wanaopata matatizo ya uti wa mgongo ni wanawake.
Tuangalie kwa nini wamama wengi unakuta pia wanakaa kwenye wanaketi sana ofisini. Kwa hivyo wanaketi muda mrefu na hawana mazoezi mengi. Ukifuata tena sana unapata wengi wameshakatwa, either wamefanya C-section mara moja, amefanya C-section mara mbili, ama amefanyiwa hysterectomy, ama amefanyiwa surgery yote mbili ya tumbo. Wamama wengi wanafanyiwa upasuaji zile za tumbo. Kile ambacho hawajui ni kuwa wakishafanyiwa zile upasuaji kuna ile kitu inaitwa aftercare surgery, aftercare ya scar tissue.
Marjorie Kiragu mwenye umri wa miaka 30 amesumbuka na maumivu ya mgongo kwa muda mrefu baada ya kufanyiwa upasuaji wakati wa kujifungua mwanawe wa pili na watatu.
Ukishakatwa C-section vile muscles zile ambazo huwa ni za core, unaita core ama za tumbo, zipatiana ile protection ya area ya spine round. So unakuta muscles za mgongo peke yake zinabaki zikifanya kazi. So over time zile muscles zinaanza kuchoka, zinashindwa kufanya ile kazi. Ndio sababu, ndio pale sasa mgongo unaanza kulana.
Ni maumivu ambayo yalimtatiza mno na hata kuathiri uwezo wake wa kutembea. Matatizo ambayo huhangaisha wengi wanaoamua kutafuta matibabu angalau kupata nafuu. Dr. Hamisi Ali akiwa mmoja wa wataalamu waliobobea katika matibabu hayo.
Basi lazima kukuwe na change first treatment. Hata kama change ni kidogo vipi, lazima kukuwe na change. Inaweza kuwa ni change ya uchungu, inaweza kuwa ni change ya pengine kama ulikuwa huwezi kuinama, unainama hata kama unasikia uchungu, lakini lazima kukuwe na change. Na ukitibiwa mara mbili, mara tatu na uone hakuna change, basi hufai kuwa hapo.
Matibabu hayo yakiwa na umuhimu mkubwa, kwani iwapo hali hiyo haitadhibitiwa mapema, huenda aliyeathirika akapata matatizo zaidi.
Shida sasa huwa inaenda juu, unaanza kupata uchungu umepanda juu kwa mgongo ama kwa shingo, ama saa zingine uchungu huo huo unaweza shuka chini uanze kupata kusikia uchungu kwa magoti. Iangaliwa pia pressure ya nerve inaweza zidi kuwa nyingi zaidi, ina affect zile nerves zaidi. Iki affect zile nerves inaanza kufa, ambayo ni kama unaanza kuwa kama unapooza.
Matibabu ya uti wa mgongo hulingana kutoka kwa mgonjwa mmoja hadi mwingine, na ndiyo maana mtu anashauriwa kupata huduma za matibabu kutoka kwa wataalamu wanaotambulika na kutilia maanani kwamba upasuaji sio suluhu ya kwanza katika tatizo la uti wa mgongo.
Kwa sababu ukishakata mtu hauwezi rudisha vile alikuwa, hata ukiwa wewe ni nani. Kwa hivyo lakini ukiwa unamfanyia mtu conservative treatment, uko na chance ya kupreserve the tissues za huyu mtu na anaweza pia pona. Kwa sababu ukija kuangalia matokeo ambayo tunapata kwa research, ukitumia conservative treatment, it's as equally effective na kama mtu amefanyiwa upasuaji.
Thibitisho tosha kwamba matibabu yapo. Hivyo basi usiishi kuvumilia maumivu, kwani maumivu sio sehemu ya maisha.